Naitwa Sofia Magari, mjumbe serikali ya mtaa wa Sulungai, kata ya Ipagala. Kero yangu kubwa na masikitiko makubwa sana, kijana wangu alichukuliwa mwaka jana mwezi wa pili tarehe 7, alichukuliwa na maaskari. Wao walijitambulisha kuwa wametoka kituoni, kwa maana Central. Kwa maelezo ya mke wake, alivyochukuliwa akasubiri kukacha asubuhi, ndani niamsha, anasema waziri amechukuliwa. Kijana wangu anaitwa Waziri Magari. Nikamuuliza wamemchukua watu gani? Akasema maaskari wao wamejieleza kuwa wametoka kituoni, kwa hiyo wameondoka naye. Tukainuka usiku ya saa 9 tukafuatilia kwenye lami, hatukuweza kuwaona. Akatuambia kuwa ameiona gari nyeupe. Kuliko kucha asubuhi, nikaja kutoa taarifa kata kwenye uongozi wangu wa mtaa, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Nikatoka nikaenda kituoni pamoja na mke wake. Tulipofika pale akajieleza mke wake, wakaita pale akaweza kupatikana. Mkuu wa kituo akasema kuwa twende hospitali, twende kwenye vituo vyote vya Dodoma mjini. Kwa kweli tulitembea tukagawana na vijana ambao ni ndugu zangu, hatukuweza kupata. Tukarudi jioni kumweleza hatujampata, hata hospitali tuliingia mpaka mochwari, lakini hatukumpata. Tukarudi. Kwa kweli kero yangu hiyo, nimeandika barua, nimetoa nakala 5 kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu RPC, nimetoa kwa mkuu wa wilaya, CCM mkoa, yaani nimepeleka sehemu nyingi, lakini mpaka leo sasa hivi hapa ana mwaka na miezi 5. Kwa hiyo bado sijapata jibu lolote. Baadaye ilibidi niende kila mkoa, kwenye magereza mpaka vituo, wanasema hilo jina sisi hatujui. Nashindwa niende wapi kama alishakufa. Naomba uongozi mnisaidie, kama kafa niweze kufanya mengine yote, angalau nijue basi kafa.
Wa mkoa kuja kututembelea sisi hapa wakina mama, hasa sisi wazee, nashukuru sana, Mungu akubariki. Lakini sisi kazi zetu za wazee ni kazi ya kushangaa kukujia barabarani na watu na watoto wadogo, hata kama tuko ndani ya nyumba na ulinzi naambiwa tunao, na wakisha hapo watoto wanachukuliwa kila siku wanaenda. Sisi wanawake ni kazi biashara ya kuchukuliwa viungo. Mbona sisi wakati tunaanzisha kwenye Tanzania yetu kulikuwa kuna utaratibu, hasa leo viungo ndio vile biashara ya viungo vya akina mama. Sisi wazee tutatembelea wapi? Au hata watoto wa kiume unakuta shule leo vitoto kama hivi hapa ni yatima, nimeachiwa, sasa nitafanyaje? Na mimi sina uwezo. Basi uwezo wangu hata nyumba sina, inabidi mimi nihangaike, nikienda nikahangaike hasa kwa vitoto nitabeba kama huyu siwezi. Na ni kwa ajili gani iliyokuwa Tanzania ilikuwa na amani? Inatutia huzuni kwenye Dodoma letu, ambaye rais wetu yuko kwenye hapa, bunge letu liko hapa na mkuu wetu wa mkoa. Jamani, hichi ndio kilio chetu cha wananchi wote, tunalia sisi wazee, mtuangalie sana. Hadha, asalamu alaikum warahmatullahi. Na kukabidhi mama yangu.